Tayib, kisha akataja shuruti za udhu. Baada ya kumaliza masala ya kuoga, kuna udhu nao. Shurutu alwudhu'i 10, sharti za udhu ni 10. Ya kwanza ni alislam, Uislamu, kwa maana kafiri akitawadha hana udhu, hata atawadhe mara 10 mara 20 hana udhu kwa sababu kafir. Watamyizu, na upambanuzi. Mtoto mdogo huyu atakiwa awe na tamyiz, awe na kupambanua, kujua hili na lile. Mtoto ambaye hajafikia, sio bale, sio bulugh, atuzungumzi masala ya baligh, tunazungumza tamyiz, kupambanua. Mtoto akajua hiki ni kadha na hiki ni kadha, akaanza kupambanua. Kama hajaweza kufikia umri wa kupambanua, basi hata akitawadhishwa udhu wake hautasihi. Tunaelewana hapo? Udhu hautakuwa haujasihi. Kwa hiyo tamyiz ni sharti, kwa maana wanasema tamyiz ayafahama alkhitaba, awe anafahamu kule kusemeshwa, na yeye akawa anajibu, anaweza kujibu, atoa jawabu. Au pia wengine wakasema tamyizi ni kuweza kula peke yake, akawa aweza kula, sio lazima alishwe, na kunywa peke yake. Tamyizi vile vile aweze kustanji peke yake, na kadhalika, kutofautisha baina mkono wake wa kuume na mkono wa kushoto. Ambayo hiyo ni tamyizi. Hizi akwali, kuna akwali nyingi wanazozitaja wanawachuoni kuhusu hili. Wanaqa'u anil haidhi wan nifas, na kutakasika na hedhi na nifasi. Kama ni mwanamke asiwe katika hedhi. Kwa hiyo akiwa katika hedhi akatawadha, bado haijasaidia kuondosha hadathi aliyonayo. Kwa hiyo muradi wa hapa ni alkhulu, sio ndio maana annaqa'u, kutakasika. Hii ni sharti ya tatu katika masharti ya alwudu, katika ile masharti 10. Wa amma yamna'u wusul alma'i ila albashara, na kutakasika, kwa sababu inataalaki pale kwenye annaqa'u, sawa. Wannaqa'u anil haidhi wan nifas wa amma yamna'u, sawa, na kutakasika na kile ambacho kitazuia wusul alma'i ila albashara, kufika maji kwenye ugozi, kwenye ngozi yako, pasiwe na kitu ambacho kitazuia ikawa maji hayafiki ndani ya ngozi. Pengine una gamba la samaki hapa juu, kwa hiyo ukitawadha maji yapita juu pale, haingii kwenye ngozi. Umeweka plasta pale imeganda, kuna gamu fulani imeganda juu yako gundi. Kwa hiyo ukitawadha maji hayafiki katika ngozi. Sasa kitu hicho kisiwepo, kiondoshe ili utawadhe maji yafike kwenye ngozi. Wala yakuna ala aludhwi ma yughayyiru almaa at-tahur, na kusiwepo, na kutokuwepo juu ya kiungo kile kitu ambacho kitabadilisha maji yaliyo tahur. Katika baadhi ya chapa zenu hakuna tahur, au ipo? Wala yakuna ala aludhwi ma yughayyiru almaa at-tahur, na kutokuwepo juu ya kiungo kitu ambacho kitayabadilisha maji yaliyo tahur. Pengine katika ngozi yako kuna wino, kuna zaafarani, kimwaga maji hivi kutoka rangi ya bluu ya wino au rangi ya zaafarani, maji yanabadilika. Sasa hicho kitu kiondoe kwanza, alafu ndio ukatawadhe. Walilmu bifardhiyatihi, na kujua ufaradhi wake, kwamba huu mkono unaouosha ni fardhi, kwamba hii ni fardhi, asiitakidi kwamba hii ni sunna, kwa sababu hii ni fardhi. Sasa ujue hilo. Wala ya'taqida fardhan min furudhihi sunna. Ya saba ni kutokuitakidi fardhi miongoni mwa fardhi zake kuwa ni sunna, kwamba huko uso ni sunna tu, na hali ya kuwa mfaradhi. Akiitakidi hivyo atakuwa amekosa sharti. Shafi'i amekosa sharti katika sharti 10 zile za udhu, kwa hiyo udhu wake utakuwa haujatimia, ni batil. Kwa lazima apambanue baina ya fardhi na sunna. Kadhalika anasema walma'u tahur, na maji yenye kutoharisha, maji yaliyotahara yenye kutoharisha, maji yenye kutoharisha tahur, sawa, kama maji ya bahari, maji ya kisima, maji ya mvua, theluji na mengineyo, maji ya chemchemu. Wadukhulu alwaqti, na kuingia wakati. Masharti haya mawili sasa, Wadukhulu alwaqti, na kuingia wakati, walmuwalat, Na kufululiza li daimi alhadath, kwenye hadathi ya kudumu. Masharti haya, sharti ya 9 na ya 10, kwa mtu mwenye hadathi ya kudumu atakiwa ajitaharishe, achukue udhu wakati unapoingia. Kwa mfano, mbele yetu kuna wakati wa dhuhuri. Kama mtu ana salasul bauli, ana kisalisali cha mkojo au ana mshipa wa riahi, kila mara atakuwa na upepo, fanya hivi tayari, fanya hivi tayari, hawezi kujizuia yeye. Sasa ataka kutawadha kwa ajili ya dhuhuri itakayokuja, aambiwa hapana, subiri ya dhuhuri ifike. Wakati wa dhuhuri ikifika tu tawadha ukaswali. So utawadhe sasa hivi alafu upepo uendelee kutoka. Kwa hiyo wakati ukifika utatawadha, utaswali, hata kama mambo yatakuwa yanaendelea kuharibika huko, basi msamehewa kwa sababu ya maradhi ulionayo. Kwa hiyo mtu mwenye daimul hadathi ataruhusiwa yeye kutawadha wakati utakapokuwa umeingia. Kadhalika afululize, asikatishe, afanye muwala wakati wa kutawadha kwake. Nasoma nawaqidh alwudu. Tayib. Faslu fi nawaqidh alwudu. Nawaqidh alwudu arba'atu ashiya. Sheikh anasema venye kuchangua udhu ni vitu vinne au ni mambo manne. Venye kuchangua udhu ni mambo manne. Al-awwal, jambo la kwanza, al-kharij min ahadi sabilain, ni chenye kutoka katika moja ya njia mbili, min qubulin au duburin, kutoka kwenye tupu ya mbele au tupu ya nyuma. Chochote chenye kutoka, hata kama ni mdudu, hata kama ni mdudu au mdudu alichungulia akatoka alafu akarudi tena ndani, udhu umechanguka. Hata hiyo ni jiwe, rihun au ghairu, upepo au kitu kingine isiyokuwa upepo, chochote kitakachotoka katika moja ya njia mbili, hicho kitakachochangua udhu, illa almaniya, isipokuwa manii. Kutokwa na manii hukumu yake itarudi hapo nyuma katika mujibatu alghusl. Athani, kitu cha pili katika nawaqidul wudhu'i, zawalu alaql, ni kuondokwa na akili, binaumin au ghairi, kwa kulala au kwa kitu kingine, kwa sababu kilala na akili ikikuondoka ni madhina ya kutokwa na kitu katika tupu, ndio maana ikaingizwa hii illa nauma qa'idin, ndio maana wakavua, isipokuwa kulala kwa aliyekaa. Mtu amekaa lakini mumakkinin maq'adahu min al-ard, mwenye kuyaambatanisha maq'adatahu min al-ard, makalio yake katika ardhi, amekaa ametamakan, ameambatanisha makalio yake katika ardhi, huyo hata akilala akagotea bado itakuwa hajachangukwa na udhu. Lakini ukikaa upande upande, ukawa hujamakinisha makalio yako, pengine umekaa miguu umeinua hivi, wewe ukipatwa na usingizi tu huna udhu, huna udhu, kwa sababu kuna ihtimali kubwa kabisa kwamba umetokwa na upepo. Hujui wewe umetoka, wewe katawadhi. Sawa. Athalithu iltiqa'u basharatay rajulin wa imra'a, ni kukutana ngozi mbili ya mwanamume na mwanamke, kabiraini, walio wakubwa, yani watu wakubwa, ajnabiyaini, walio watu kando, si mahrim, min ghairi hailin, pasi na kizuizi. Baadhi ya wanawachuoni wanaongeza kwamba kukutana ngozi huu, yani wewe kugusana na mwanamke ambaye si maharimu yako, kugusana naye. Wengine wanasema bishahwa, iwe makutano kwenyewe ni kwa matamanio ndio kutachangua udhu, sawa. Lakini wengine katika wanawachuoni hawaoni kabisa kwamba kuna changua udhu, kwa sababu hakuna nasi katika hilo. Shafi'i wanasema nasi iko, au lamastumun nisaa, mjadala ukaenda hapo. Kwa masala ni katika kufahamu maana lamsi ni nini. Hii nasema lamsi maana yake ni aljimaa, sawa. Kwa ni masala ya ufahamu katika aya na maelekezo katika aya maana yake ni nini. Kadhalika katika penye kuchangua, masu kubuli adami, ni mtu kuishika tupu ya mwanadamu, ukashika tupu ya mwanadamu, au halqati duburihi, au kikuku cha duburi yake, ule mzunguko wa duburi ukashika pale, bibatni raha, kwa ndani ya kiganja, matumbo ya kiganja, au katika ruusul asabi, katika ndani ya vidole, sio ruusul asabi. Kwa hiyo kwa kiganja ndani yake au kwa vidole ukashika tupu ya mtoto mdogo au ya mtu mkubwa, mayit au Nani au hai, kigusa tupu yake yako mwenyewe au ya mtu mwingine, udhu utakuwa umechanguka. Au butuni al-asabi, au ndani ya vidole, ukagusa tupu kwa ndani ya vidole. Na kuna kauli ya kwamba utachanguka udhu wa almas duna almamsus, yule aliyegusa kinyume na yule aliyeguswa. Na kuna wengine wanasema atachanguka udhu wa aliyegusa na aliyeguswa. Tusirefushe maelezo, tutakuja kuona mbeleni insha Allah. Faslun man intaqadha wudhuuhu haruma alayhi arba'atu ashiya, yule ambaye umechanguka udhu wake ni haramu juu yake mambo manne. As-salatu, kuswali. Udhu ukichanguka ni haramu kwako kuswali. Ukiswali upata dhambi, bali unaweza kuwa ukartadi ikiwa ni istihza bidin. Ukaswali bila udhu makusudi, umekuja ukaingia huna udhu na wewe wajua, sawa. Watawafu na tawafu, wanawachuoni wamekhtalifiana katika masala ya tawafu. Shafi'i wamesimama msimamo wa kwamba tawafu lazima udhu. Wa masul mushaf, na kuushika msahafu na kuubeba na mfano wake, wanasema pia ni lazima udhu. Kadhalika wa hamluhu, na kuuchukua. Wa yahrumu ala aljunubi sittatu ashiya, na ni haramu kwa mwenye janaba mambo sita: as-salatu, kuswali, wa tawafu, na kutufu, wa masul mushaf, na kuushika msahafu, wa hamluhu, na kuuchukua, walubthu fil masjid, na kukaa msikitini. Swala kukaa msikitini kwa mtu mwenye janaba. Imekuja aya semaje Allah katika surati An-Nisa? Illa abiri sabil. Nimeanza hapo. Haya, kuanzia hapo bwana. Haya. Wa qira'atu al-Qur'an, na kusoma Qur'an kwa mtu mwenye janaba haitafaa. Na kuna mambo mengine hapa kuyataja kama vile saumu. Ametaja saumu. Yafaa kwa mwenye janaba kufunga? Yafaa. Yafaa. Itakuwaje? Mnaweza kufikiria si itakuwaje? Wakati mwingine wewe wakati wa mwisho wa usiku, wakati wa usiku umekutana na ahli yako. Sawa? Hukuoga, alfajiri imeingia, una janaba lako na Ramadhani umefunga. Basi utaamka utakwenda kuoga, maadamu ni yako saumu, خلاص imefaa. Umelala katika mchana wa Ramadhani, umetokwa na manii, saumu yako itakuwa imechanguka, ibatilika? Jawabu la, haibatilika. Kwa hiyo janaba si katika vichanguzi vya saumu. Haya, wayahrumu bilhaidhi 10 ashiyaa, na ni haramu kwa sababu ya hedhi mambo 10: as-salatu, kuswali, watawafu, na tawafu kutufu, wa masul mushafi, na kuushika msahafu, wa hamluhu, na kuuchukua msahafu, walubthu fil masjid, na kukaa msikitini, wa qira'atu alquran. Kuna khilafu hapa baina ahli ilmi. Wengi katika wanaochuoni wanaona kusoma Qur'ani kwa mtu haid ni jambo lisilofaa, lakini akihitajia sasa, kwa kuwa yeye ni mudarrisa, pengine mwanamke ni mwalimu wa kusomesha watoto, muallimatul Qur'an, au katika halaka za tahfidhi al-Qur'an, au anafanya ikhtibari mathalan mtihani wa Qur'an, ni jaiz kwake yeye kuisoma Qur'an, au anahofia kuisahau Qur'an. Wasaumu, ni haramu vile vile kufunga, watalaqu, na kuachwa, kupewa talaka. Mwanamke katika hedhi haachwi. Walmururu fil masjidi, na kupita msikitini, kupita sio kukaa, kupita. In khafat talwithahu, akiogopea kuuchafua msikiti, kwamba kama atapita msikitini atachafua. Walistimta'u, na kustarehe na huyo mwanamke, bima baina surati warukba, kwa sehemu iliyo baina ya kitovu na goti. Katika sehemu hizo ni haramu kustarehe naye. Sawa. Asbabu tayammum thalathatu, sababu za kutayammamu ni tatu. Tunakwenda sawa au tunakwenda haraka sana? Asbabu tayammum thalatha, sababu za kutayammamu ni tatu. Ili mtu aambiwe kwamba yaruhusiwa kwako wewe kutayammum, Basi kuna mambo matatu, moja katika hayo matatu yapatikane. Moja la kwanza, faqdul ma'i, kuyakosa maji, maji hakuna. Sawa. Huko katika vitabu vya mbele vitaelezwa itazingatiwa vipi maji hakuna, lakini hapa tusome hivi: maji yamekosekana, kukosekana maji. Walmaradhu, na maradhi. Mtu ana maradhi hawezi kutumia maji, yapo lakini hawezi kuyatumia kwa maradhi aliyonayo. Walihtiyaju ilayhi li'atashi hayawani muhtaram, na kuyahitajia maji kwa sababu au kwa ajili ya kiu cha mnyama mwenye kuheshimiwa, mnyama mwenye ambaye ni muhtaram. Maji yapo waweza kuyatumia, lakini unahitajia kwa kuwa una kiu wewe, au watoto wana kiu, au mifugo yako ina kiu, itakufa kwa kiu ukitumia maji haya, basi waambie wewe tayammum. Ghairu almuhtarami sita tu, wanyama wasioheshimiwa ni sita, kwa maana kwamba wao wakiwepo na pengine wana kiu, maji yako mwenyewe utakutawadhia, yeye ataka maji, umpi, kwa sababu yeye sio muhtaram. Wa kwanza tariku swala, mtu tariku swala haswali, bana kiu kweli kweli, nataka maji, maji haya nataka nitawadhia, nipe nini? Baba, hapana, wewe tariku swala, tukupi maji, wafaa ufe. Wazani almuhsan, na mzinifu muhsan, zani muhsan anatakiwa sasa apigwe rajmu, wampa maji kwa sababu apigwe mawe afe. Sawa. Walmurtad, na murtad alirtad pia atakiwa kufa huyo katika sheria. Walkafiru alharbi, na kafiri mwenye kuwapiga vita Waislamu. Walkalbu alaqur, na mbwa mwenye kuwauma watu, kung'ata watu. Walkhinziru, na nguruwe. Haya ni katika mambo ya itihadati katika madhhabi ya Shafiia, kwamba wanyama hao hawapewi maji hata kama watakata roho, kama maji hayo yameandaliwa kwa ajili ya wudhu. Sharti za kutayammum sasa, shurutu tayammum 10, sharti za kutayammum ni 10. An yakuna biturabin, tayammum huku kutayammum kuwe ni kwa mchanga, inatakikana ni mchanga sio tope. Athani an yakuna at-turabu tahira, kwa maana aliposema uwe mchanga, kwa maana kitu ambacho kinaitwa mchanga, isiwe kama vile majivu, sawa, au siki iliyokauka, iwe ni mchanga, sawa. Wa yakuna at-turabu tahira, na kuwa mchanga uko tahara, kwa maana usiwe mchanga wenye najisi. Hairuhusiwi kutayammum kwa mchanga uliokuwa umenajisika. Wa alla yakuna mustamala, na usiwe ni wenye kutumika, usiwe ni wenye kutumiwa, kama mchanga uliotumiwa katika kuondoshwa najisi ambayo ni mughalladha, sawa. Wa alla yukhalitahu daqiqun wa nahwu, na usichanganyikane na unga na mfano wake. Sio mchanga umechanganyikana na unga au chokaa au mchanga umechanganywa na sementi. Fundi anataka kujenga, changanya mchanga kwa kuchanganya na sementi. Unataka kutayama, unataka kutumia mchanga ule, hautafaa. Wanahu, na mfano wake. Wa yaksidahu, na awe na kuukusudia huo mchanga, isiwe vumbi limekuja ukapiga uso wako kwa vumbi lilopeperuka barabarani. Unatakiwa ukusudie ule mchanga. Fatayammamu sa'idan, ukusudieni ule mchanga, sawa. Wa yamsaha wajhahu, na kuupaka mchanga huo uso wake, wa yadaihi, na mikono yake, bidharbataini, kwa mapigo mawili. Katika hili Shafi'i wamewakhalifu wengi katika wanaochuoni kuhusu mapigo ya kupaka ni mangapi, kadhalika kuhusu mahali pa kupaka kwenye mikono. Wao wanasema mapigo ni mawili, darbatan, na mtu atapaka mkono wote mpaka katika kongo. Wasawabu ambaye iko juu yake dalili, atapaka kwa dharba moja kwa ajili ya uso na viganja viwili vya mikono, basi, kama ilivyokuja katika hadithi tutakavyoeleza huko mbeleni insha Allah kwenye vitabu vingine. Wa yuzila najasata awwala, na kuiondosha najisi kwanza. Kabla hujatayammam, watakiwa kama una najisi katika mwili wako iondoshe kwanza.
Jitakase na najisi kwanza, alafu ndio tayammum. Wa yajtahida fil qibla qabla, na kujitahidi katika qibla au kuhusu qibla kabla ya kutayammam, ujue qibla kiko wapi. Wao wameshurutisha hivyo eh? Wa yakuna tayammum baada dukhuli alwaqt, na kuwa tayammum ni baada ya kuingia wakati. Sawa, tutasoma madhhabi ya Shafi'ia. Wao katika madhhabi wanasema wa yatayammama likulli fardhin, na kutayammam kwa kila fardhi, kwamba adhuhuri utatayammam, asri utatayammam. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaona kwamba tayammum sio nini, sio nini, sio tahara mustaqilla yenyewe kama vile udhu. Wao wanaona kwamba imekuja kwa ajili ya kutaka uhalali wa swala, istibahatu sala basi. Kwa hiyo haina uwezo wa kuhimili, lakini katika kauli iliyo na nguvu, tayammum ni kama udhu, tayammum ni kama tahara nyingine, inahimili yote haya. Maadamu uliyakosa maji ukatayammum, basi yale ambayo ulikuwa wafaa kuyafanya kwa ile tahara ya maji kwa udhu, utaweza kuyafanya kwa nini? Kwa tayammum. Tumeelewana? Hii ndio kauli yenye nguvu, lakini mfahamu kwa madhhabi ya Shafiia yako namna hiyo. Faslu fi furudhi tayammum. Hii ni fasli. Pengine mtu akajiuliza, sasa tunasoma madhhabi ya Shafiia, mbona mengine twayaacha? Ni kwa msingi ule tuliosoma, na mengine tutakuja kuieleza katika kauli za wanawachuoni wa Shafiia ndani ya madhhab, na wala hiyo haitu talfiqi kama tutakavyotoa ufafanuzi. Tutaangalia kile ambacho kina ushahidi na dalili iliyo na nguvu na kimesemwa na mmoja katika wanawazuoni wenye kuzingatiwa, basi hicho kitafanywa kazi kama dalili yake ina nguvu na kuna wanawachuoni waliotangulia kukisema hicho. Furudhu tayammum khamsa, fardhi za kutayammamu ni tano. Al-awwal naqlu turabi, fardhi ya kwanza ni kuugurisha mchanga. Mchanga utakiwa uhamishe kutoka pale ulipo kwenda kwenye sehemu na kwenye kiungo chenye kupakwa. Ndio maana naqlu turabi, kuugurisha mchanga, yani kuutoa min al-ard ila al-udwi al-mamsuh, sawa, kutoka kwenye ardhi kuleta kwenye kiungo chenye kupakwa. Isiyo labda una michanga labda umekwenda pwani umegaragara na michanga, au umekwenda kwenye shughuli fulani umejaa michanga katika mwili, unataka kutayammam, mchanga sio hapo huko kwenye mikono, ukachukua ukapaka uso na mkono. La, sharti kwanza ni naqlu turab min al-ardi ila al-udwi al-mamsuhi, ndio maana yao. Kadhalika an-niyya, jambo jingine ni nia, kwa sababu ni ibada, na innamal a'malu binniyat. Ya tatu mashu alwajhi, ni kupaka uso, unatakiwa uso upakwe. Arabi'u mashu alyadaini ila almirfaqain, ya nne ni kupaka mikono miwili pamoja na kongo mbili. Tumelibainisha hilo eh? Lakini jambo la ajabu, qaulul qadim ya Imam Shafi'i ni kwamba ni mashu alku'ain, ni kupaka hivi vilimbilimbi viwili, viganja viwili tu. Lakini kauli hiyo nayo ikhtarahu an-Nawawi, ndio kauli aliyoikhtari Imam an-Nawawi, na ndio iliyo na nguvu katika dalili. Kwa hiyo kaulu qadim ya al-Imam Shafi'i iko kawi kuliko hii kauli yake jadid, na ndio ikhtiyari na ndio chaguo la Imam an-Nawawi rahimahullah. Kwa hatujatoka ndani ya madhhab, hatujatoka katika madhhab kwenda kwenye madhehebu nyingine, bado ndani ya madhhab iko kauli hiyo, lakini ni qadim na ndio iliyo na nguvu. Sawa, tutakuja kueleza mara nyingine pia kuhusiana ikhtiyari hiyo ya Imam an-Nawawi. Al-khamis at-tartibu baina al-mashatayn, ni kutungamanisha, ni kupangilia baina ya mapako mawili, kule kupaka kuwili kule, yale mapako mawili liwe la uso na mikono. Kwa hiyo utakiwa uanze wapi? Uso kisha mikono, sio uanze mikono kisha uso. Atartibu lazima ipatikane. Mubtilatu tayammumi thalatha, venye kubatilisha kutayammamu ni vitu vitatu. Ma abtala alwudhu'a, ni vile vilivyobatilisha udhu. Vitu vyote ambavyo vinabatilisha udhu vitabatilisha tayammum, vyote, na tumevitaja kule. Na waqdu alwudhu ziko ngapi? Nauliza sasa, Tumesoma nawaqidhul wudhu'i arba'a ashya, amesema vitu vinne. Zingatieni, wenye kuchangua udhu ni vitu vinne. Sasa hapa anasema ni vitu vitatu. Kwanza ni vile vyote vinne vyenye kuchangua udhu, alafu akataja vitu viwili mbele. Kwa hiyo itakuwa vingapi? Sita. Kwa hiyo wakati mwingine ukiambiwa nawaqidhu tayammum sita, usishangae, kwa maana ataka kuunganisha vile vyenye kuchangua udhu na hivi vingine viwili vipya. Sawa? Ma abtala alwudhu'a ni vile vilivyobatilisha wudhu, waridda na kuritadi, waliyadhu billah. Mtu ametayammam kisha akaritadi akatoka kwenye Uislamu. Wenyewe wanasema ridda tubtilu at-tayammum ala alwudhu, ridda inabatilisha tayammum na sio wudhu. Kwa nini? Kwa sababu lianna at-tayammum taharatun dha'ifa, tayammum ni tahara dhaifu kabisa, lianna lilistibaha, lilistibahati as-sala au lilistibaha. Lakini kauli ya nguvu, ridda inabatilisha amali zote. Sawa? Ridda inabatilisha amali zote, inabatilisha swala, inabatilisha saumu, inabatilisha wudhu. Mtu akirtadi amekuwa amechangukwa na wudhu pia. Shafiia wao wanaona kwa wudhu hujachanguka. Watawahumu alma'i in tayammama lifaqdihi, na kuyadhania maji kwamba maji pengine yapo yameshapatikana, labda maji yanatoka kwenye mifereji, kwenye mabomba huko, au maji yameletwa, ikiwa ametayamam kwa kuyakosa maji. Kwa hiyo akidhania kupatikana maji, tayammum nayo itakuwa imebatilika. Watawahumu alma'i, na kudhania kupatikana maji, in tayammama lifaqdihi, ikiwa ametayammam kwa kuyakosa maji. Sawa. Faslu alladhi yatuhuru min an-najasati thalatha, ambavyo vinataharika katika najisi ni vitu vitatu. Najisi inaweza kutaharika. Sasa katika najisi, katika vitu vinavyotaharika katika najisi ni vitu vitatu au vitu vya aina tatu. Alkhamru, kitu cha kwanza ni pombe. Tukikubaliana kwamba pombe ni najisi, lakini kuna khilafu. Kwa hiyo twende, pombe ni najisi. Je, inataharika? Naam, inataharika idha takhallalat binafsiha, pindi itakapokuwa siki yenyewe, itakapobadilika kuwa siki yenyewe. Pombe imewekwa kama ni pombe ya mnazi, imekaa mpaka imebadilika imekuwa siki. Sasa khal yenyewe imekuwa tahara. Pombe ya tende, na kitende umeziroweka katika maji ikakaa siku 3 4 5, imebadilika imekuwa pombe, ukinywa leo. Sasa zikakaa zikabadilika zikawa siki sasa, ha? Ikawa khal, hiyo itakuwa imetaharika. Sawa. Itakapotaharika yenyewe, wajildu almaitati idha dubigh, na ngozi ya mfu itakapokuwa imeambuliwa, imetiwa rangi, imefanywa dabgh, kwa maana nazu alfadalat bihirrifi walau najisan, ni kuondosha yale mabaki ya ile ngozi yakakwanguliwa yale kwa kitu chenye kukwangua. Wengine utia shabu, wengine utia kadha, wakakwangua ngozi ikawa safi kabisa, ikaondoshwa vile vijinyama nyama na vijidamu damu vile katika ngozi, jambo hii imetaharika sasa, kwa sababu imefanywa dibagh. Sawa. Kwa ngozi ikiwa ngozi ya mfu, lakini kama ni mbuzi umemchinja ngozi yake moja kwa moja iko tahara, haihitaji kufanywa dibagh. Ukisafisha ni usafi wako tu. Lakini mbuzi amekufa, ng'ombe amekufa, utakile ngozi utamchuna, ngozi yake itafanywa dibagh, kwa sababu ayuma ihabin dubigh faqad tahur. Hapo nakusudia ngozi ya nini? Ya mfu. Wama sara hayawanan, na kile kilichokuwa najis. Kwa mfano, pana kinyesi hapa ambacho ni najis cha mnyama ambaye ni najis au mwanadamu, kimekaa kwa muda fulani, mara kwenye kinyesi kile pakatoka mafunza pale, majifunzo yanatoka. Lugha nyingi mnahitaji mafunzo, mafunyo sio nini, majifunzo makubwa makubwa yametoka, yamezalikana kutoka kwenye kile kinyesi. Wale waliozalikana pale kutoka kile kinyesi wako tahara wale, sawa. Wa masara hayawanan, na ile najisi ambayo imekuwa ni mnyama au mnyama amekufa akaanza kutoa mafunza, yale mafunza yako tahara. Tukisema tahara haina maana kwamba yaliwa, Kuna tofauti baina ya uhalali wa kuliwa na utahara, sio ya kutahara. Umeelewa? Ndio faida ya kusoma, kujua. Wa masara hayawanan. Kuna sura nyingi ziko namna hiyo, lakini hizi ninazotaja ni mfano wake. Faslu an-najasatu thalath, najisi ziko aina tatu. Najisi haziko katika aina hii moja, ziko aina ngapi? Tatu, kwa mujibu wa maelezo wanaochuoni wa Shafi'ia. Mughalladhatun ni najisi iliyo nzito, yenye kuonwa nzito. Mughalladha, najisi iliyo nzito au najisi kubwa. Wa mukhaffafa, na najisi ndogo. Wa mutawassita, na najisi ya kati na kati. Sawa, ziko aina tatu. Sasa atafafanua. Almughalladha, najisi kubwa ambayo ni nzito, najasatul kalbi wal khinzir, ni najisi ya mbwa na nguruwe. Mbwa ni najisi, nguruwe ni najisi. Wa far'i ahadihima, na tanzu ya mmoja wao, tanzu ya mmoja wao, najisi ya nguruwe, kwa maana kile kilichozalikana na nguruwe ni najisi vile vile, kilichozalikana na mbwa ni najisi vile. Ndio maana akasema faru ya mmoja wao. Ikiwa mathalan imetokea mbwa amempanda mbuzi, pakazaliwa mtoto pale, yule mtoto atakuwa ni najisi kwa sababu ni faru ya nani? Ya mbwa. Sawa. Lakini kuthibitisha unajisi wa hivi vitu kuna makindano marefu kwenye vitabu vya elimu baina ya wanawachuoni. Hiki ni kitabu cha kwanza, kwa hiyo hatuwezi kuanza kuzitaja khilafu ya unajisi wa pombe, unajisi wa mbwa, unajisi wa nguruwe. Na mara nyingi Shafiia wakitaja nguruwe wana nini? Wanamfanyia kiasi na mbwa katika hukumu zake za kutoharishwa. Walmukhaffafa baulu sabii, na najisi ndogo ni mkojo wa mtoto mdogo wa kiume. Asabii ni mtoto wa kiume. Alladhi, ambaye lam yat'am ghaira al-labani wa lam yablugh al-hawlain, ghaira al-laban, ambaye hajakula yasiyokuwa maziwa, chakula chake ni maziwa tu. Walam yablugh al-hawlain, na hajafikia miaka miwili. Mtoto huyo hajafikia miaka miwili na hana chakula kingine zaidi ya maziwa, ndio chakula chake kikuu. Mkojo wake yule unaambiwa ni nini? Najisi yake ni mukhaffafa. Wal mutawassita, na najisi ya kati na kati, sairu najasat, ni baki ya najisi. Najisi zote zilizobakia zinaambiwa hizo ni mutawassita, kama unajisi wa khamri kwa wale wenye kuona kwamba khamri ni najis, damu, alqaihu kwa maana usaha, sawa, mfu wa wasiokuwa mwanadamu, mkojo, rauthu alhayawanat, zote hizo ni mutawassita. Sasa hukumu yake, hukumu ya najisi hizo za aina tatu. Almughalladha tathuru bi sab'i ghasalati, najisi ambayo ni mughalladha, najisi iliyokuwa kubwa, najisi nzito, itataharika kwa kuoshwa mara saba, kwa majosho saba. Bisabi ghasalati, itataharika kwa majosho au kwa kuosha mara saba. Baada izalati ainiha, baada ya kuondosha dhati yake. Inatakiwa iondoshwe kwanza ile dhati yake, alafu pataoshwa mara saba. Ihdahunna biturabin, moja lao ni kwa mchanga kama ilivyokuja katika hadithi. Wala mukhaffafa, na najisi ambayo ni mukhaffafa, ndogo nyepesi, tatuhuru birashi almai alaiha, itataharika kwa kunyunyiza maji juu yake, maji yatanyunyizwa juu yake, ma'al ghalaba, pamoja na kushinda maji, yani maji yawe mengi, wa izalati ainiha, na kuiondosha dhati yake. Umefahamu? Kwa hiyo najisi hiyo itafanywa hivyo, kama ilivyokuja yule mtoto kwa Mtume swalla sallama, akawa amekojolea katika nguo ya Mtume swalla sallam, akanyunyiza maji juu yake, basi kwa imetaharika pale. Wal mutawassita, na najisi ambayo ni mutawassita, ile ya kati na kati, tankasimu ila qismain, inagawanyika katika sehemu mbili. Ainiya, ya kwanza yenye dhati, najisi yenye dhati, wa hukmiya, na yenye hukumu, najisi ya hukumu, kihukumu ni najisi. Ataeleza nini maana ya al-ainiya. Al-ainiya allati laha lawnun wa rihun wa ta'am, Najisi ainia ni ile yenye harufu, yenye rangi na harufu na ladha. Najisi ikiwa ina rangi ni ainia, najisi ikiwa ina harufu ni ainia, najisi ikiwa ina ladha ni ainia. Fala budda min izalati launiha wa rihiha wa ta'miha, hapana budi kuiondosha rangi yake na harufu yake na ladha yake. Walhukmiyya, na najisi ambayo ni hukmiyya, allati ni ile ambayo la launa wala riha wala ta'ma laha, haina rangi wala haina harufu wala haina ladha, haina tamu, haina ladha. Yakfika jaryu alma'i alaiha, itakutosha wewe kupitisha maji juu yake. Kwa hiyo ainia ni ile ambayo tudraku bimadha bilhawas bimassin, kwa mfano kwa kuigusa kuona ndio hii, au nadharin, au kwa kuiona kwa jicho, kwa kutazama, au dhauqin, au kwa kuionja, au shammin, au kwa kuinusa ukasikia harufu ya mkojo au ya kinyesi, basi ujue hiyo ni ainia. Na hukumia ni ile ambayo haiwezi kuidiriki kwa alhawas, haina rangi, haina harufu, haina ladha. Sawa. Kwa hiyo hiyo itatosheleza katika kuondosha kwake kwa kupitisha maji juu yake tu. Kisha baada ya hapo akataja masala ya haidh. Anasema rahimahullah, aqallu alhaidh yawmun wa layla, uchache wa hedhi ni mchana na usiku. Katika madhhabu ya Shafi wanaona ya kwamba hedhi ina uchache na uchache wake ni mchana na usiku. Kwa maana kama mwanamke atatokwa na damu katika mchana tu alafu ikakatika akatoharika, ile si hedhi, ni damu ya fasadi. Au usiku tu, unasema si hedhi, ni damu ya fasadi. Aqalli ni yaumu wa laila, lazima iwe katika mchana na usiku, ndio uchache. Sawa. Na wingi wake ni siku 15 kama anavyosema hapa, wa ghalibuhu, tutataja hapo mbele, wa ghalibuhu na aghlabu yake, yani kawaida ile mara nyingi, wa ghalibu na aghlabu yake sittun au sab'un, ni siku 6 au siku 7. Wa aktharuhu, na wingi wake hedhi 15 yawman bilayaliha, ni siku michana 15 na nyusiku zake, michana 15 na nyusiku zake. Wao wanaona kwamba kuna hadi ya uchache na hadi ya wingi. Sawa. Kama atatokwa na hedhi mwanamke chini ya masaa 24, haikutimia siku kamili, amepata hedhi mchana tu, anasema hiyo sio hedhi, tutafute jina jingine, tuite damu fasadi, kitu gani, lakini si hedhi. Sawa. Kadhalika amepatwa na hedhi ndani ya siku zaidi ya 15, siku 16, 17, wanasema hizi siku 15 ni hedhi, zilizozidi sio hedhi. Kwa hiyo kama alijizuia kufunga, hazitamzuia kufunga, ataendelea kufunga. Sawa. Wameweka hadi. Na kadhalika kwa mtoto au kwa mwanamke, ikiwa iko chini ya miaka 9 akitokwa na damu ya hedhi, ile damu ya hedhi sio hedhi. Wameweka hadi pia vile vile kwa mwanamke mwenye kupata hedhi. Lakini sawabu kama tulivyosoma katika risala ya Dima ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen kwamba hakuna hadi ya aqali wala akthar. Sawa. Aqallu tuhri baina alhaidhatayn, uchache wa tahara baina ya hedhi mbili, kipindi ambacho mwanamke anaweza kutaharika kati ya hedhi mbili, hedhi ya kwanza na ya pili, hapa katikati siku ngapi? Anasema 15 yauma, ni siku 15 ndio uchache wa tahara, sio uchache wa hedhi, uchache wa tahara. Wa ghalibu, na wingi wake au aghlabu yake, tusema ghalibu ni aghlabu, mara nyingi 24 yauma, ni siku 24 au 23 yauma, au siku 23. Tumesema siku 24 kwa sababu aghlabu ya kupata hedhi tumesema ni siku 6, na 23 au siku 7 utapata hedhi. Akipata hedhi siku 6, ina maana siku 20 na ngapi? Siku 24 atakuwa iko tahara. Au unaweza kupata hizo hizo siku 6 ikawa siku 23 iko tahara, kama mwezi wa 29.
Sawa. Au akapata hedhi siku 7 akatoharika siku ngapi? 23. Hiyo ndio aghlab. Umeelewana? Wala hadda li aktharihi, wala hapana mpaka kwa wingi wake. Mwanamke anaweza kutoharika maisha yake yote asipate hedhi. Haambiwi kwamba basi wewe usifunge kwa mwezi huu kwa sababu ushafunga miezi mingi hujapata hedhi. Wewe tahara tu tahara. La, hakuna hadi katika wingi wake. Aqallu nifas, na uchache wa nifasi, majjatun, ni fumba moja tu. Pap, damu imetoka fumba moja basi ndio uchache wa nifasi. Wa ghalibuhu, na aghlabu yake 40 yauman, ni siku 40. Mwanamke baada ya kuzaa huwa anatokwa na damu ya nifasi kwa siku 40, hii ni aghlab. Wa aktharuhu, na wingi wake 60 yauma, ni siku 60. Kwa hiyo hiyo ni aghlab. Kwa hiyo mwanamke anaweza akapatwa na nifasi labda siku 20, baada ya hapo akawa haoni tena damu. Wewe ushatoharika. Ushatoharika, subiri, siku 40 bado, lakini damu sishakatika. Si ushatoharika. Oga, usubiri siku 40, swali, funga. Ikiwa wewe ni siku 40, basi hiyo ndio aghlab. Wanawake wengi wanakuwa namna hiyo. Na wengine inakwenda mpaka siku 45, 50, 60. Zaidi ya 60 itakuwa sasa hayo ni mambo mengine. Kitabu Salah. Tunasema wa ghalibu 40 yawman wa aktharuhu 60 yawman, Aghlabu yake siku 40 na wingi wake ni siku 60. Haya mambo yote yanapatikana katika istiqra na tatabu na kufuatilia ahwali za watu. Sawa. Wanachuoni wakatoa hukumu kama hukumu hizo.